Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, lakini Omari Omari alikuwa na quality yake ambayo ilikuwa inamfanya kuwa tofauti na wachezaji wengine. Alikuwa akipatiwa nafasi kama ni dakika 5, 6, 15, unaona katikati mwa safu ya viungo wa Simba kuna ubora wa pasi alikuwa anauonesha, hasa pasi fupi fupi, ndio ambao ulikuwa unamfanya kuwa ni tofauti na wenzake, lakini bado hizo pasi alizokuwa akizipiga zilikuwa zinaendani pia na kasi ya Simba kiujumla katika ule uchezaji wao in general, na ndio maana ameonekana kwamba hatoshi kuelekea msimu unaokuja. Sasa Morris Abraham anaingia akiwa anaenda kuongeza tunasema ile quality ya playmaking katika katikati mwa uwanja, uchezeshaji katikati mwa dimba la uwanja, kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba ni kama walikuwa wamekimis kwa muda mrefu. Unajua tangu kuondokewa kwa Clatous Chota Chama walikosa mburudishaji uwanjani, lakini angalau Elie Mpanzu Kibisawala alikuja kuweka balance nzuri hapo, lakini uwepo wa Morris Abraham sio tu katika hiyo engo ya uburudishaji ama kuwafurahisha mashabiki wa Simba, pia kwa yeye kama mchezaji, hiyo ni sehemu bora kwake yeye kujiendeleza kipaji chake na pia kuonesha namna gani ambavyo anavyoweza kuwa mchezaji mzawa na mwenye mchango mzuri hasa katika michuano ya kimataifa. Niwape tu story wakati na sakata football nikiwa kijana mdogo. Subiri subiri, wala usiwe na wasiwasi. Wakati nasakata boli nikiwa kijana mdogo, katikati mwa dimba ndo ilikuwa ndo nafasi yangu pendwa sana. Midfielder walimpaga jina la Steven Gerrard, kwa taarifa tu ambayo nadhani haukuwahi kuwa nayo.
Fungwe
Steven Gerrard alikuwa ananipa hilo jina. Nilikuwa nikipenda sana kupiga mashuti ya mbali na pasi sahihi. Sasa pasi zangu nilikuwa sizipigi kwa kufuata miongozo inayotakiwa. Ukipiga pasi kama wewe hauna uwezo wa ziada, basi usipige pasi za mbwembwe, kwa sababu kuna namna yote unaweza kukosea hiyo pasi. Pasi za mbwembwe ni zile pasi anazopiga sana sana Luka Modric ama Ricardo Quaresma.
Kwaresma
Zinaitwaje zile pasi?
vibao kwa Kiswahili.
Na jina lake lile la kitaalamu wanaloliita Trivela. Trivela pass. Nilikuwa nipiga sana zile pasi, lakini kocha akaniambia, kijana wewe bado ni mdogo sana kufanya hivi vitu. Hebu fuata vile vitu ambavyo unavyokuelekeza. Usifanye vitu vile ambavyo wewe unavyojisikia ama unavyopenda, kwa sababu utakapokosea hiyo pasi unayopiga, ndio ni pasi nzuri, inapendeza, inavutia, unashangiliwa huku, lakini ukikosea hiyo pasi, mimi ndo nakuja kutukanwa kwamba siwaelekezi hawa vijana wacheze vile ambavyo inavyotakiwa kulingana na misingi ya timu yetu.
Unajisikia.